Karibu Tuzo Online.
Yeah, Christian Bella, kabla sijasema chochote, hebu tupe kionjo kwanza.
Shavu linanitoka kupenda Yanga, kumbe raha inanifanya nivimbe Yanga Afrika.
Naambia wananchi hawanunui tiketi, wananchi wavivu baadhi. Huyo vipi huko shekhe? Spokesman anaongea bado kuna mtu mwingine pembeni na anasema nini? Wazuieni hao. Tuwezi kuwa tunaongea watumia hapa. Niwaombe, hayo yanayoandikwa huko hayana ukweli. Mimi ndio bingwa wa propaganda. Kilichofanyika ni ulanguzi. Mwalimu Nyerere alikuwa anapinga ulanguzi. Siasa za Tanzania zinapinga mambo ya ulanguzi. Kilichofanyika, Harmonize chukua, nunua tiketi 7,000. Christian Bella chukua tiketi 6,000. Unasikia bana? DJ Ali na wewe nunua 8,000. Hapo mtakwenda kulangua siku ya mechi. Sisi hatufanyi biashara ya ulanguzi. Wananchi si wa Tanzania, sisi hatulangui. Tiketi bei yake zimetangazwa na tutaziuza kwa mujibu wa utaratibu, na tutatofautisha baina ya sold out ya ulanguzi na full house ya ukweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Narudia, tutatofautisha sold out ya kilanguzi na full house ya ukweli, itaonekana Jumapili. Hatulangui, wananchi endeleeni kununua tiketi. So far, kwa sababu hatulangui, maendeleo na trendi iliyopo mpaka sasa hivi tunalalia pamoja, hali ni nzuri mno, bado siku tatu hatujalangua. Hamna mtu ananunua tiketi za mfubuo 8,000 ka baadaye anakuja nazo pale anawapa vijana wake Benjamin Mkapa Jumamosi bana, 7,000 hii tiketi 5,000 hii 10,000. Hatufanyi hivyo, tutafanya uongo, lakini mwisho watu watauona. Mnakaa mnaandika maneno mengi kwenye social media, mnasema. Baadhi ya watu wetu nao wameingia katika mkumbo, wanasema trending ya Yanga ununuaji wa tiketi ni nzuri mno, na nawahakikishia hamtaona tiketi inauzwa nje Jumapili.
Yeah, for sure, for sure.
Full house, sio ile sold out baadaye hey, bwana tiketi 7,000, hakuna hiyo. Mmelangua watu tiketi hapo, mnapeana sifa za uongo. Temporary haziwasaidii. Nawaambia ukweli, haziwasaidii. Uongo mnaotengeneza haiwasaidii nyinyi wala muisaidii klabu yenu. Mmechukua walanguzi wauza maduka pale wa Kariakoo, wenzangu mmewapa kwa mimi si mtoto Kariakoo, wameniambia baba, mimi nimenunua 5,000 hizi, nasubiria hapa tiketi. Siasa za propaganda za kitotototo, na baadhi ya waandishi ndugu zangu mmeijaa katika mfumo. Sasa nataka kuambia Yanga hailangui tiketi. Tiketi zitauzwa kwa mujibu wa utaratibu na tutaona nani atakayejaza uwanja kweli kweli. Nataka kamera zenu zikae Jumamosi pale kuangalia biashara ya ulanguzi inayofanyika. Sijui sheria ya nchi inasemaje kuhusu ulanguzi, sijui, naziachia mamlaka, lakini kuna ulanguzi mkubwa umetengenezwa. Sasa sisi hatuwezi kufanya kazi ya kilanguzi. Yanga Afrika ni kubwa sana, tutajaza full house. Hamo na wenzio, mtusaidie, tusaidie ndugu zangu.
For sure, for sure. Ni wakati wa kununua tiketi sasa hivi 100%. Ndio tiketi tamani tukiamka kesho asubuhi kusikia sold out ya ukweli kabisa.
Ukweli sio kilanguzi.
Kwa hiyo wananchi wote nunua tiketi. Nunua tiketi kama alivyosema semaji la taifa, msemaji wa timu kubwa kwamba we gonna have a sold out, real sold out. Unaona bwana. Kwa hiyo nunua tiketi yako mapema, nunua tiketi mapema. Nunua tiketi, si hatudanganyi. Ikiwa sold out kesho asubuhi tutapost bana sold out. Si ndio? Nunua tiketi yako mwananchi. Na myself na timu nzima napotoka hapa sasa hivi Yesu ni kubwa sana. So far mpaka sasa hivi mpango wa choreographer ananiambia kutokana na stage zitakapokuwa kuna more than 250 dancers. Sasa na team actors na watu wengine 250 dancers.
Kwanza mmeelewa, atakuwa na wasanii 250 dancers. Mwelewe 250, najua namba yake.
250, kwa sababu the stage is going to be amazing. Tutakuwa na stage tatu for the first time. Ndio maana nasema hii ni Yanga Day kubwa sana. Kwa hiyo hata hapa Toka tu hapo kufuata practice kuhakikisha kwamba mnapata burudani, sio tu mpira na kuona wachezaji wenu mnaowapenda, lakini pia burudani ya nguvu na sold out ya nguvu. Mimi niwashukuru sana. Semaji, asante sana kwa nafasi.
Bana, mimi nakuruhusu jamaa anakwenda kusign deal nyingine. Kwa hiyo aliniomba mapema aje mara moja akafanye kazi nyingine.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Tunakutegemea wananchi. Ndugu yangu. Thanks a lot Rajab.
Yanga
Piga tena, piga tena. Ngoja ngoja, maliza kidogo. Piga kidogo.
Aucho huyo kaitupa kwa Pacome kaiomba.
Aucho ujo. Mara nyingine tunawakaribisha makao makuu ya Club Bingwa ya Tanzania. Club kubwa zaidi, club kongwe zaidi, mabingwa mara 30 wa taifa hili kwenye makao makuu. Na leo mambo mengine kubwa, tunakuja kuwatangaza wasanii watakaotumbuiza au watakaoburudisha ya wiki Aprili hii. Wasanii tofauti tofauti, tofauti. Pia tutakuwa na ma DJ watakaoongoza show yenyewe ya tarehe 4. Jambo kubwa hii ni kama ile iliyofanyika kule Amerika, na ndio hiki tunachofanya kesho kutwa. Tumeleta kama nilivyosema mchanganyiko wa wasanii wa ladha na kwa maana taste tofauti. Kwa mwanzo kabisa ningependa nimtambulishe DJ wetu Ali B. Tampa nafasi ya kuzungumza kazi aliyotuandalia Jumapili, nini anataka kufanya, wote mnamjua. Yaani sasa hivi bila ukifanya show bila DJ Ali B, hiyo sio show. Hiyo utakuwa unafanya vyako vyako, umekaa mtaani unaomba Mungu na wenzio. Ali, wanayanga wote nchi nzima sasa hivi wanataka kusikia umeandaa nondo gani, umejipanga nini? Hawa watu wa Yanga hawa wanakujua wewe ndo DJ wao. Sasa hebu njoo hapa nilipokaa useme umeandaa nini.
Kwanza kabisa jamani salama. Mimi hapa naitwa Asumani aka DJ Ali B. Mimi kiukweli kitu ambacho nimekiandaa Jumapili hii katika siku kuu yetu, kama kawaida yangu, miruzi mingi, kelele nyingi, shangwe nyingi, na hii yote ni kuhakikisha natoa burudani sahihi safi kwa wanayanga. Kwa hiyo mimi hapa sina mengi, nina ombi langu tu kwenu, tafadhalini naomba tuwahi uwanjani mapema, kwa sababu sherehe yetu inaanza mapema sana. Unaona, hili ndio gurudumu langu na kuahidi nitahakikisha Jumapili wanayanga wanaondoka wamefurahi mwanzo mwisho.
Kwa hiyo watu wanataka kujua una test gani mpya umekuja nayo? Hebu tuambie una test mpya.
Testi mpya ninazo kama 7. Sasa kuzielezea inakuwa ni vigumu, ndio maana naomba wanayanga wafike mapema waelewe ni kitu gani nimewaandalia. Tafadhalini naomba muwahi mapema.
Bwana ndugu yangu nakushukuru sana. Sasa kabla sijakaa nimlete Pado MC. Kijana wetu huyu anaimba kila nyimbo ya Yanga. Yanga ina nyimbo mpaka sasa hivi tuna nyimbo kama 7,000 hivi. 6,999 zote anazifanya. Pado, twende.
Yes, kwa majina naitwa Pado MC, African Choice, African Voice, fahari ya wananchi. Mimi ni msanii wenu ambaye nahusika kwenye hamasa zote. Nafikiri tulikuwa tunaonana mara kwa mara. Kuna wimbo wa Pacome Zouzoua, kuna wimbo wa Mudathiri Haya, kuna wimbo wa Humu Tu, kuna wimbo pia nyie hamuogopi.
Hapa tutafanya live, enjoy. Tutakuwa pamoja na burudani itakuwa ni nzuri na itakuwa ni kubwa zaidi.
Haya, sasa kabla sijarudi, bonge kaa pale sasa. Amleta Christian Bella.